Gold FM ni wadau wetu wakubwa katika masuala ya kibiashara, na sisi kama CRDB tumekuwa tukitumia sana Gold FM katika kuhakikisha kwamba tunafikisha ujumbe kwa jamii zetu hususan katika mambo ya bidhaa zetu mbalimbali. Tumekuwa tukitumia Gold FM kwa mwaka 2022 kutangaza bidhaa zetu mbalimbali kupitia vipindi vyao mbalimbali, na kiukweli kabisa kupitia vipindi vyao vimetufaidisha kwa sababu tumeweza kupata wateja wengi. Ukiangalia customer base yetu imeongezeka, tumeweza kupata maulizo mengi kutoka kwa wateja ambao wanatusikiliza kupitia redio hii. Lakini pia sisi kama CRDB tumeendelea kuwa familia moja na Gold FM katika mambo mbalimbali ya kibiashara. Kupitia Gold FM Super League ya mwaka jana ilituwezesha sisi kama CRDB pia kutangaza kwamba pale uwanjani kunakuwa na wadau wengi, kunakuwa na watu wengi ambao wanapenda michezo, kwa wanapokuja kuangalia, sisi tunatumia fursa ile kutangaza product zetu, lakini pia tunapata akaunti nyingi pamoja na deposit.
Nimeona CRDB mkifanya kazi sana pia karibu na wakulima. Nimekutana na madam mara kadhaa pia kwenye sako, kwenye hizi AMCOS mnazikopesha na maisha mengine yanaendelea. Vipi kwa sasa hivi wakulima wangesikia neno kutoka kwenu, nafikiri ingekuwa jambo zito zaidi.
Asante sana. Kwanza kabisa wakulima ni wateja wetu wakubwa. Watu wakiwaona wakulima wanakuja huku mjini wanajua ni wateja wadogo, lakini kwetu sisi CRDB, yani wakulima ni wateja wakubwa kama wateja wengine. Na mwaka wa 2023 tumejipanga vizuri kuhakikisha kwamba tunawahudumia vizuri. Kwanza kabisa tunataka tuhakikishe kwamba malipo yao yanapoletwa tunaya process kwa wakati. Ina maana wanapohitaji hela wanapata kwa wakati. Lakini pia kwenye maeneo yao kule kule vijijini, kule kuna mawakala wengi sana ambao tumewatafuta kule. Kwa hiyo mwaka huu wakati wa malipo hawatakuja huku CRDB huku mjini. Kama watakuja huku ni kutembea tu au kununua bidhaa zingine. Lakini huduma za kutoa na kuweka watazipata kule kule kijijini. Ina maana tunawasogezea zile huduma karibu zaidi.
Okay.